Baraza la Madiwani Manispaa Songea ikiongozwa na Mstahiki Meya Michael Mbano wametoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuipatia halmashauri bilioni 1.52 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 76 katika shule za sekondari. Na hapa Mstahiki Meya Michael Mbano ana haya ya kusema.
Kwa niaba yenu, lakini kwa niaba ya wananchi wetu wote wa manispaa ya Songea, na mimi nitumie fursa hii kusema asante kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana waheshimiwa kwa heshima kubwa tunayempa rais wetu. Haya mambo mazuri ambayo tunaambiwa sisi tuna nafasi ya kuyapata moja kwa moja, tuyafikishe kwa wananchi, tuwaambie leo miongoni mwa wilaya zinazoongoza Tanzania kupata pesa nyingi za madarasa, manispaa ya Songea tunaongoza. Makofi tena kwa Mheshimiwa Rais. Tunaenda kutekeleza huu mradi kwa ukamilifu, na ndio maana nakazia swala la uwazi, transparency, hiyo ndio ituongoze. Kila mmoja awe na taarifa pale kwenye kata zetu, wapeni taarifa viongozi wote, kuanzia viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wapewe taarifa nini kinafanyika, michakato inaendelea, miradi hii inaenda kuchechemua ajira. Kwa hiyo mimi naombeni sana waheshimiwa, tukasimamie
Tamko hilo limetolewa katika mkutano wa baraza la madiwani uliofanyika kwa malengo makuu matatu: kutambulisha mradi na mapokezi ya fedha bilioni 1.52, kupitisha bodi mpya ya maji SOASA, pamoja na kupokea mrejesho wa mpango na bajeti ya halmashauri ya manispaa Songea itakayotekelezwa kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
hapa. Kwa hiyo hatuwezi tena kuijadili bajeti hii, ila tunapokea nini kimeidhinishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ndio mamlaka ya kuidhinisha bajeti. Kile kinachofanyika hapa sisi kwetu ni mapendekezo, zoezi la mapendekezo ya bajeti ijayo, kwa sababu tayari kwenye budget cycle tayari tumeshafika muda wa mapendekezo ya bajeti. Kwa nitaka niwape maelekezo kwamba na niwakumbushe waheshimiwa, tayari kadiri ya mzunguko wa bajeti sasa ndio muda wa kufanya makadirio ya bajeti ijayo. Kwa hiyo unapopata feedback, maana yake kwamba tunaendelea na maandalizi ya bajeti ya mwaka 23/24.
Manispaa ya Songea kwa mwaka wa fedha 2022/2023 imeidhinisha kukusanya na kutumia kutoka kwenye vyanzo mbalimbali yenye jumla ya shilingi bilioni 45 milioni 635,750,000. Na hapa kaimu mkurugenzi Andambike Kiomo ana haya ya kusema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri ya Manispaa ya Songea kwa mwaka wa fedha 22/23 imeidhinishiwa kukusanya na kutumia kutoka vyanzo vya mbalimbali jumla shilingi bilioni 45.6. Kati ya fedha hizo, fedha za mapato ya ndani bilioni 5.5, shilingi bilioni 37.8 ni fedha za serikali kuu na shilingi bilioni 4.2 ni fedha za wafadhili. Katika bajeti iliyoidhinishwa, fedha za mishahara ni bilioni 30.3, fedha za matumizi ya kawaida shilingi bilioni 4.6 na kiasi cha shilingi bilioni 10.6 ni fedha za maendeleo. Manispaa ya Songea tumepokea vyumba vya madarasa 76. Serikali iliwasilisha kwenye mamlaka za serikali za mitaa kuwasilisha takwimu za mapokezi za mahoteo ya watoto wa kidato cha kwanza mwaka 2023. Manispaa iliwasilisha jumla ya mahitaji ya madarasa 171. Kati ya 171 tumepokea hayo 76. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Songea mjini inatarajia kuunda bodi
Mchakato huo wa kuwapata wajumbe wa bodi ambao wanapitia baraza la madiwani unaongozwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019 na kanuni zake za mwaka 2019. Mwanasheria kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira Abeli Ngilangwa anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa sheria, taratibu hizi za kupata wajumbe wa bodi zitapitia katika michakato mingi. Kwa hiyo imeeleza wajumbe ambao wanapatikana wa bodi. Cha kwanza, mjumbe mmoja wa kwanza anapatikana kutoka Wizara ya Maji, ambaye anachaguliwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, ambaye jina lake linapelekwa kwa waziri kwa ajili ya kumteua. Mjumbe wa pili ni vile wajumbe kupitia vyeo vyao, kwamba mwenyekiti wa bodi watateuliwa majina matatu. Haya majina yanamaanisha yanaletwa moja kwa moja bodi kwenye mamlaka yetu SOUWASA. Wakishayaleta pendekeza majina matatu ndio yanaenda kwa waziri kwa ajili ya kufanya nini? Kuteulia mwenyekiti. Mjumbe sasa ambaye tunapata kutoka kwa wafanyabiashara kutoka mwakilishi wa baraza la madiwani. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa kwamba yapatikane majina matatu.
Tuko sasa nusu ya muhula, hebu tutafute namna ya kufanya tathmini ya mambo tuliyoyapanga ndani ya miaka 5.